Naam, hujambo na karibu kwenye makala ya wiki, makala ambayo inakuangazia taarifa, habari na matukio kadhaa kadhaa yaliyotokea katika juma zima, ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, tukimalizia juma la mwisho hili katika mwezi wa kwanza kwa mwaka huu wa 2022. Na miongoni mwa yale ambayo tumekusanyia katika juma hili ni pamoja na
Ghasia Darfur zalazimisha watu 15,000 kukimbia makazi yao. Mazungumzo juu ya kufufua mkataba wa nyuklia na Iran kuendelea juma lijalo. Ethiopia, asilimia 40 ya watu wamo katika hatari ya kukumbwa na janga la njaa. Iran yalaani shambulizi la rocket uwanja wa Baghdad. Nako huko Jerusalem, Wapalestina waonyesha furaha yao kipindi cha kudondoka kwa theluji.
Niendelee tu kukusihi usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Jina langu ni Ramadhan Jende. Moja kwa moja tuanze na taarifa kutokea kule nchini Sudan. Ghasia zilizoibuka katika mji wa Darfur nchini Sudan zimesababisha vifo na kukosesha makazi kwa zaidi ya watu 15,000 wiki iliyopita, Umoja wa Kimataifa imesema. Taarifa ya Umoja wa Mataifa imesema mzozo binafsi baina ya wanaume wawili kutoka kabila la Masalit na wahamiaji wa Kiarabu wamesababisha ghasia karibu na mji wa El Geneina. Kundi la Nomad lililokuwa na silaha lilivamia soko la ndani na kuchoma moto sehemu ya kijiji na kuua watu 9 wakiwemo watoto wawili. Mapigano hayo pia yamesababisha watu 4,000 kukimbilia katika mpaka wa Chad. Zaidi ya watu milioni 2 bado wanaishi katika kambi kutokana na matokeo ya mzozo wa Darfur katika miaka ya 2000. Mwaka wa 2021 umeshuhudia ghasia mpya huko Darfur kukiwa na mashambulizi ya mara kwa mara katika vijiji yanayofanywa na wanamgambo. Nikupeleke moja kwa moja katika taarifa kutokea kule nchini Iran. Mazungumzo ya nyuklia yanayoendelea katika mkataba wa nyuklia baina ya Iran na mataifa yaliyoendelea yataendelea tena wiki ijayo baada ya wajumbe kurejea kwenye nchi zao kwa ajili ya mashauriano. Mratibu wa Umoja wa Ulaya Enrique Mora amesema masuluhisho ya kisiasa yanahitajika ili kuondoa mkwamo kwenye mazungumzo hayo yanayofanyika mjini Vienna. Mkataba huo wa nyuklia ulitiwa saini mnamo mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa makubwa matano. Kulingana na makubaliano hayo, vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Iran vililegezwa kwa upande wa Iran. Ilitakiwa kudhibiti kiasi cha kurutubisha madini ya uranium kwa ajili ya mpango wake wa nyuklia. Hata hivyo, utawala wa Rais Donald Trump ulijitoa kwenye mkataba huo mnamo mwaka 2018. Jitihada za kurejesha mkataba huo zilianza mjini Vienna mnamo mwezi Aprili mwaka uliopita 2021. Katika kadhia nyingine ya muhimu, mapema wiki hii Iran imesema ipo tayari kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na Marekani. Na kutokea kule nchini Ethiopia, takriban asilimia ya watu 40 katika mji wa Tigray nchini Ethiopia wanakabiliwa na baa la njaa kwa kutokana na uhaba wa chakula. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema hali hiyo inatokana na kuzuiwa misaada kupelekwa kwenye jimbo hilo ambalo limo katika mgogoro wa kivita kwa muda wa miezi 15 mpaka hivi sasa. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika hilo, hali ya maafa katika jimbo la Tigray ilianza baada ya mashirika ya misaada kulazimika kupunguza kazi zao kutokana na ukosefu wa petroli na mahitaji mengine ya ugavi. Tathmini ya Umoja wa Mataifa imebainisha kwamba watu milioni 4.6 wanaowasilisha asilimia 83 kwenye jimbo la Tigray hawana uhakika wa kupata chakula. Naam, tukirejea tena nchini Iran, Wizara ya mambo ya kigeni ya nchini Iran imelaani vikali shambulizi la rocket yaliyolenga uwanja wa ndege wa mji wa Baghdad siku ya jana na kuyataja kwa kuwa ni hujuma inayolenga kuiteteresha Iraq. Msemaji wa wizara hiyo Said Khatibzadeh amesema vitendo kama hivyo siku za nyuma vilisababisha machafuko na ukosefu wa usalama nchini Iraq Na kupelekea kuzuka kwa makundi ya wanamgambo yaliyovuruga uthabiti wa serikali. Hapo jana roketi 6 zilirushwa kuelekea uwanja wa ndege wa Baghdad ambayo iliharibu njia ya kuruka ndege pamoja na ndege mbili za abiria, lakini hakuna ripoti za kutokea madhara kwa watu. Hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulizi hilo ambalo lililazimisha baadhi ya mashirika ya ndege kusitisha safari zake kuelekea nchini Iraq. Muungano wa kijeshi ukiongozwa na Marekani ulihitimisha ujumbe wake nchini Iraq mwezi Disemba, lakini wamesalia askari 3500. Sasa ni kupeleke kule mjini Jerusalem wa Palestina walionekana siku ya Alhamisi wakisherekea mchezo ambao waliuita ni snow fighting katika mji wa Jerusalem karibu na msikiti wa Aqsa. Mji wa Jerusalem siku Alhamisi ulifunikwa na theluji na barabara mbalimbali za mji huo zilifungwa pamoja na biashara kadhaa ili kupisha usafishaji wa barabara hizo ili kuondoa theluji iliyotanda. Dhoruba ya baridi kali imekuwa ikiikumba Mediterania ya Mashariki na kuleta mvua kubwa na upepo katika Mashariki ya Kati. Pia mji wa Istanbul na Athens zilifunikwa na theluji mapema wiki hii. Na huo ndio mwisho wa makala yetu kwa juma hili. Niendelee tu kukusihi usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV. Kwa wale ambao ndio mwisho wa mwezi basi najua mishahara sasa inakaribia kutoka, nami nikwambie tu usiache kutukaribisha. Naam, jina langu ni Ramadhan Jande. Pembeni yangu kuna video za AQ Online TV, basi waweza kuendelea kuburudika na kupata habari na matukio kupitia video hizi, na hivyo ni kuage kwa kuambia wa ila liqa.